Agano la Kale, Isaya na vitabu kadha wa kadha. Wakasahau wao ndio ambao walisikia taarifa kutoka kwa Balaamu. Anasema namuona lakini si sasa. Balaamu ambao leo watu wanamuita ni mchawi, lakini sababu kubwa ni kwa sababu ya maisha aliyokuwa anaishi yalimtenga na Mungu, akatamani fedha, akamwasi Mungu. Na Biblia inasema dhambi ya uasi ni uchawi. Unapomwasi Mungu unaitwa mchawi, hata kama umeokoka. Ukishamwasi Mungu hata kama urogi unaitwa mchawi. Ndio Biblia inavyozungumza. Kwa unaweza ukajua ni wachawi wangapi wapo makanisani. Kila anayepinga kwamba Mungu hawezi kufanya jambo lolote, hawezi kufanya moja mbili tatu, ni mwasi. Ni kuonyesha kwamba anamshusha Mungu, kumfanya hana uwezo, hana nguvu, kwa hawezi kutumia chochote. Ndio Mungu huyo anawaambia maji, takasa kupitia maji. Yeye alizungumza, watakase watu hawa, watakuwa safi, waoshe kwa hisopo, wasafishike na dhambi zao zote. Ni Mungu huyo aliyezungumza. Unapopinga manake ni mwasi, na mwasi manake ni mchawi. Nataka tuone namna ambavyo dhambi ni kubwa zaidi ndani ya maisha ya wanaomwamini Mungu na walioko nje na Mungu. Na sababu kubwa ni kwa sababu ya kutoyajua maandiko wala uwezo wa Mungu. Ndio maana Biblia imekataza kuleta ubishi, usibishane na wasio haki, wala usikae langoni pa wenye mizaha. Achana nao. Wakianza kuongea hakuna chochote, wewe inuka tu jiondokee. Mwambie Mungu abariki sana. Mungu wangu mimi anaweza kutumia chochote. Anaweza kufanya jambo lolote. Kama aliweza kulisha watu 5,000 kwa samaki wachache na wakashiba wakabakisha, maji ni nini? Mafuta ni nini? Ni nini? Ngano haikuisha, watu wakala, ni nini? Mafuta, mama mjane akaambiwa tafuta, jaza, uza. Mafuta yale yale nini? Kwani tunampima Mungu, tunamwekea mipaka, kumuona kama ni maskini hawezi, na yeye ni mtu wa kufight, na yeye ana struggle na tunataka ujue huyo mtu akili yake ina tatizo. Usishindane, usishindane na mtu ambaye ufahamu wake umewekwa kipimo. Sisi ndani yake Yesu Kristo tunaishi, ndani yake tunaenda. Ni maamuzi yako kukaa ndani yake, kukimbia, kutembea, ni maamuzi. Sisi tumeamua kukimbia ili tuone mbele zaidi, tufahamu yaliyoko mbele zaidi, tujue yaliyoko mbele. Usikubali kupewa challenge na mtu ambaye hana uelewa. Hata kama anasema Yesu, asikusumbue. Kila mtu aishi sawasawa na familia yao walivyo. Huwa nawaambia, mtu akikuuliza mwambie sisi familia yetu ni ya Masaki, hatubishani na watu wa Vingunguti wala Tegeta kwa ndevu. Sawa? Yaani kuna maisha ukiingia mahali kuna jambo kilifanya kila mtu anakushtukia. Niliwaambia siku moja mkutana na Mchaga na anapiga debe. Wachaga yaani mara wale wenye mateja na wenyewe wanamshangaa, Mchaga gani? Bagamoyo mbele, Bagamoyo mbele. Yaani unatia unaona sio sehemu yake. Bagamoyo mbele. Yaani wenzake mpaka wanamshangaa. Huyu Mchaga gani? Sio, umenielewa? Yaani usije ukabishana na mtu mpaka ukaonekana kwamba huyu vipi? Yaani sio level yako hiyo. Wewe sio mazingira mpaka wakasema huyu inabidi tuwatafute Wachaga wenzako waje wamchukue. Na mpaka leo sijamuona tena, ni kama walimbeba, ni kama unadhalilisha. Yaani hata anavyoongea mpaka wenzake wanasema, yaani wale ni mateja wenzake. Yaani anatia mpaka huruma.
Yaani wako pale wenyewe wanasema Mchaga. Bagamoyo mbele. Na ilikuwa ni zamu yake, si unajua na zamu. Bagamoyo mbele. Bagamoyo mbele. Sasa hivi ndugu zake unatuaibisha bwana. Hii sio ya kwetu hii. Mpaka leo hayupo. Ulishamsikia wapi Mchaga tena anapiga debe? Eh? Kila watu kuna level fulani. Hata kwenye uelewa kuna level ya uelewa, maarifa. Yesu akawaambia wanafunzi wake, ninyi mmepewa neema kuzijua siri. Sio kila kitu, sio kila mtu anajua siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha niwaambie, wakati tuko kule darasani, nani anamkumbuka Eriki? Eriki mwalimu. Nani anamfahamu? Nyosha mkono juu. Eriki mwalimu alikuwa anakaa pale. Mwalimu wa hapa, shule ya hapa. Mnamfahamu? Walikuwa wawili na mwalimu wenzake wakati wamekuja. Wiki ya kwanza ya pili Mungu akanipa taarifa, nikawaambia hivi, nawaona, naona gari, naona na mabadiliko kwenye afya zenu, mmebadilika, mmenenepa, mko bichi. Kuweni makini, endeleeni kumwamini Mungu. Mungu atawafanikisha kupitia hapa hapa kazini kwenu. Kipindi hicho shule ina wanafunzi 30. La saba wako watatu. La pili na la kwanza ndio walikuwa wengi, la pili la tatu wako 7 au 10. Shule ilikuwa chafu, haina rangi. Unaona ukuta ulikuwa hapo? Ndio shule ilikuwa ukuta wake. Huo ukuta ndio ilikuwa shule nzima iko hivyo. Mwalimu mwenzake akakaa, wako wawili pale, mmoja baada ya muda akaondoka. Kwa nini? Kwa sababu kuna mwingine anataka saa hiyo hiyo tayari mambo yawe mazuri, tuanze kuzunguka bichi na gari na wanafunzi, si hela ipo. Akaondoka. Akavumilia, akavumilia, akavumilia. Na wakati huo yeye ni mwalimu hapa shule ya msingi pale anafundisha, sio mwalimu mkuu, mwalimu mkuu yuko pale. Na yeye anafundisha pia sekondari hapo. Akaniuliza swali, mtumishi, ni hamie huku sekondari au shule ya msingi? Nikamwambia rudi huku. Huku ndo taarifa ilipo. Akarudi, akakaa. Baadaye Mungu akafungua mlango, hela ikapatikana, rangi zikaanza kupigwa shule. Watu waliokuwepo kule wanafahamu. Shule ikapigwa rangi, madarasa yakapendeza, na sisi tulikuwa na darasa letu special. Wanafunzi wakaongezeka, akaleta, nikamwambia lete na vipeperushi. Wanafunzi wakaongezeka, maisha yakaanza kubadilika, akateuliwa kuwa mwalimu mkuu. Wanafunzi wakaongezeka, wakafanya vizuri. Miezi miwili imepita, washanunua gari tayari kwa ice shule. Bichi wanakushinda kwenda waende. Tua wataenda waende. Walikuwa na kodi, nakumbuka siku ananiambia mtumishi, tunataka kukodi gari angalau watoto, ila wazazi ndio bado tunaangalia hela ya kukodi. Sasa hivi wana gari yao. Kwa walikuwa wanaenda, lakini sina gari yao ya kukodi, ambao ya kukodi mnapangiwa masaa. Sasa hivi wana gari yao ice. Kama ningesema uongo, alinitumia message mwenyewe akaniambia, mtumishi, uliniambia, ulizungumza, ni kweli yametimia. Mimi nikaishia pale, nikaweka zinaitwa nini emoji za kushukuru. Sikutaka kuwa na maneno mengi. Ujipime, ujifahamu. Yote haya nazungumza ili uamini na kazi tunazozifanya mahali hapa. Maneno tunayozungumza hayapotei, hata kama unaona huoni majibu leo, hayapotei, yatatimia. So Mungu yupo kwa ajili yetu kutusaidia. Maadamu unaamini, Mungu anataka uendelee kuamini kama ambavyo ulikuwa unaamini, uendelee hivyo hivyo, simama kwenye imani yako, kwa Pasipo kuangalia mazingira yanazungumza nini. Usiwe na shaka, usiwe na wasiwasi. Sisi wote tunapita. Hata sisi tulitangaza, tunatangaza hapa la kiwanja cha kanisa. Tunatangaza kwa imani. Tunawatangazia kwa imani, muangalie. Mkipata mtuambie, tuje tuangalie. Kwa nini? Kwa sababu mwaka huu tulitangaza, kama mnakumbuka, wakati tunaingia mwaka 25 kwa habari ya ardhi na fedha. Tukafanya na maombi, hakutakuwa na amani kwenye ardhi mpaka ardhi itakapotutumikia. Hakutakuwa na amani kwenye fedha mpaka fedha itakapotutumikia. Sasa unapozungumza hivyo, imani bila matendo imekufa, lazima uchukue hatua. Ndio maana tunatafuta ardhi ili kesho Mungu akisema, tukimuuliza Mungu hatujapata, atauliza mlitafuta, mlizungumza, mlifanyia kazi. Mimi nilijibu maombi, ardhi ilikuwepo, mlienda kuuliza, nilishaiandaa tayari. Yote haya tunayazungumza kwenu kama mashahidi na mashuhuda ambao mmeshuhudia mengi yakifanyika katika madhabahu hii. Pima katika hayo, yatakusaidia namna ya kujibu maswali nje mnapokutana na watu wenye imani zao, wenye akili zao na uelewa wao walionao. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 10 mpaka 12. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 10 mpaka 12. Mungu anasisitiza namna atakavyoondolea vinyago na sanamu zao, lakini anasisitiza kuonyesha ya kwamba ninachokizungumza nilishazungumza mapema, lakini nyinyi hamkuwa wasikivu. Kumbukumbu la Torati 18:10, 12, nitasoma. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri. 11, wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Aombaye wafu. Hili somo tutakuja kujifunza baadaye. 12, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana, kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Yaani anaonyesha, anawaambia hao ambao nimezungumza msipitishe watoto kwao, ni kwa sababu walikuwa wanafanya hivi vitu, na wafukuza na watoa kwenye viwanja vyao na kuweka wewe, kwa sababu ni chukizo, sipendi mimi hivyo vitu. Ndio maana siku moja nikamwambia hivi, wewe simama na Mungu vizuri. Hata kama una hela leo, kuna kiwanja chako kipo. Kuna sio muamini Mungu ambaye atafukuzwa ukae wewe. Kwa sababu ni chukizo. Usipomwamini Mungu ni chukizo. Anaenda kwa waganga hata kama unasali ni chukizo, Mungu atakuondoa, kiwanja utachukua tu. Simama tu na Mungu vizuri. Wapendwa, tuna ahadi nyingi, hatujui namna ya kuzitumia. Wakristo wangapi wanaendaga kwa waganga? Tayari Biblia inasema ni kwa si Mkristo tena, tayari ni muasi. Wangapi wanaenda kupiga bao? Wangapi wanasoma nyota? Ni chukizo tayari. Ni wangapi wanaroga? Ni chukizo tayari.
Ukiangalia mtaani kwako pale ulipo, uone kama vile viwanja vyote vilikuwa ni vya kwako na watoto wako, kama umesimama sawa sawa. Ni wangapi wamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha ya watu? Maanake wote ni chukizo. Hiyo ni ofa. Uelewa inahitajika tu, uelewa wa kutosha. Mtu akikuuliza muulize, unaelewa hiyo? Chochote kisicho imani ni dhambi. Imani ipi? Ya kumwamini Yesu Kristo. Kwa hata ukijenga gorofa ile umejenga ni dhambi umefanya. Kwa sababu hiyo ndio maana wafukuza. Kwa unafikiri hao walikuwa hawana nyumba za kisasa? Mji wa Yeriko kulikuwa na gorofa. Wapendwa, Rahabu alikuwa gorofani. Yule kahaba. Si mnasoma Biblia? Gorofa sio leo unaziona leo kwamba zimeanza. Muda watu wana hela muda. Walikuwa na gorofa la kipindi hicho miaka si 600 na ngapi. Wewe usifikiri kwamba leo maendeleo ndio unayaona leo. Watu walikuwa na gorofa na hela zao, hawana shida. Rahabu alikuwa na gorofa kwa sababu ya ukahaba. Acha watu wanaganga, oh mimi nafanya ni waganga njaa, wenzako walikuwa na gorofa sasa. Ndio maana Biblia imesema mzinzi na azidi, kama unataka kufanya fanya sana ili uchomwe vizuri. Mlevi lewa sana ili uchomwe vizuri. Mwizi hivyo hivyo. Yaani usije ukasingizia ufaidi. Yaani uchomwe kwa kufaidi, nafaidika na dhambi nilizofanya. Mungu ameweka tu, ameruhusu. Usije ukasema amenionea mimi nenda tu mara moja. Endeleza, sio umeamua? Endeleza. Kuonyesha kwamba Mungu hana hasara. Lakini pamoja na yote aliondoa. Kwa sababu hiyo ninawapa. Yaani angalia, ukiacha, ukiruhusu Mungu achukue nafasi, maana yake unaruhusu mawazo ya Mungu kwenye maisha yako. Unaruhusu mawazo, baraka za Mungu kwenye maisha yako, kukutengenezea mazingira na watoto wako. Ukiruhusu Mungu achukue nafasi kwenye maisha yako. Yeye kazi yake ni kukutakasa. Anakuondolea uharibifu. Atakuondolea uovu. Anataka ufaidike. Anajisikia raha anapokuwa katikati yetu sisi kama watoto. Anataka ujisikie fahari ya wewe kumwamini Baba wa mbinguni mwenye uwezo wote. Anajisikia raha. Kama vile ambavyo katoto kako unaweza kukavalisha nguo sikukuu, kakipita pale kanatembea, unaangalia na watu wengine wa mtaani wanapita wanakaangalia, unaona kabisa inawauma, unajisikia raha. Ndivyo ambavyo Mungu anataka wapendwa. Sijui kama mnanielewa. Ndio maana nasema nitawataka, yaani nataka niondoe hivyo vinyago, hivyo vinavyosababisha mwanzo kuona kama ni na mimi si niende, si nisiende, yaani inamuuma wapendwa. Mungu ana wivu, anakuonea wivu. Na shetani naye anakuonea wivu sana. Hataki ufaidike na vya Mungu. Sababu anamjua Mungu alivyo na upendo na uwezo alionao. Kwamba huyu akisimama na Mungu, mimi nimekwisha, sina issue pale, sipati chochote. Sipati chochote. Kwa sababu hiyo anaondoa. Nitawaondoleeni vinyago vyenu vyote. Kwa sababu hiyo, mpaka hapo kiulizo swali. Ndio wangapi hapo walipata hela nyingi tu lakini hawakujenga? Milioni 2, milioni 3 ulipata, lakini viwanja vilikuwepo. Ukitaka ukiniuliza swali nitakwambia nyumba tayari ulikuwa nayo na kiwanja. Kivipi? Rudi nyuma. Kipindi hicho hiyo hela ilikuwa na thamani shilingi ngapi? Wewe na Mungu mlikuwaje ili awaondoe hao watu akupe hicho kiwanja? Mlikuwa na mahusiano gani? Kwa unaweza kugundua sisi ndio tunaojichelewesha maisha. Tunakubaliana? Sisi ndio tunaojichelewesha mawazo yetu, matendo yetu yako mbali na Mungu. Sisi ndio tunajichelewesha. Na kuhakikishia, simama na Mungu, kuwa mwaminifu. Na moja Ya hatua ya kusimama na Mungu ni utii. Utii ni bora kuliko dhabihu. Kwa nini nasema hivyo? Ukiweza kumtii Mungu ni rahisi kumsikia akikwambia toa kitu fulani, utatoa kama Ibrahimu. Lakini usipoweza kumsikiliza Mungu utafanya unavyotaka. Hata sadaka utatoa unavyotaka tu, ovyo tu. Umejisikia tu na 30,000 basi napeleka 30,000. Mimi najisikia 30 leo. Ukijisikia tu 2,000, natoa 2,000. Najisikia 500, leo napeleka kanisani 500. Sikatai kwamba 500 sio pesa, lakini ukitii utaongozwa na yeye. Kuna vitu vingi tunajizuilia sisi. Kuna baraka nyingi tumejizuilia wenyewe kwa sababu si watii. Tunataka kuongozwa na akili zetu na mazingira yetu yanavyosema na watu wanasemaje. Ndio maisha ya mwanadamu. Hataki kuongozwa na Mungu. Usiporuhusu Mungu akuongoze, utaongozwa na wengine. Yuko Mungu mwingine atakuongoza. Shetani ni mungu wa dunia hii, atakuongoza. Atapotosha mapito yako, atakuelekeza, atakupeleka anakotaka, lakini pia atakuongoza kuwa muasi, kama ambavyo tulisoma, kwa sababu yuko juu, kazi yake ni kukuongoza kwenye njia zake anazotaka uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka tujue vyanzo vya matatizo yetu ni sisi wenyewe. Vyanzo vya shida zetu, changamoto zetu tunazopitia ni sisi wenyewe. Utii hauna nafasi kwenye maisha yetu. Anasema kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Ili Mungu aweze kuwafukuza, ili Mungu aweze kukupatia baraka zako, aweze kuweka kwenye hatima yako, unahitajika utii. Ukitii ni rahisi kufanyia kazi yale yote ambayo Mungu atazungumza kwenye maisha yako. Hosea sura ya 4 na mstari wa 12. Kitabu cha Hosea, Nabii Hosea sura ya 4 na mstari ule wa 12. Mungu anaendelea kusisitiza kuonyesha hasira yake kwa watu wake. Hosea 4:12 anasema, watu wangu hutaka shauri kwa gongo lao, na fimbo yao huwahubiri mambo. Maana roho ya uzinzi imewakosesha, nao wanakwenda kuzini mbali na Mungu wao. Biblia inaposema uzinzi, maana yake ni kuasi, kwenda kinyume na Mungu ni kuzini. Maana unapofuata mashauri ya mume mwingine, ukimfuata shetani, maana yake umezini. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametuposa, Biblia inasema kwa damu yake ya thamani tuwe miliki yake. Kwa tunatakiwa tufuate maelekezo yake. Ndoa yoyote ikishaanza kuongozwa na watu walioko nje, hakuna ndoa hapo. Mume akianza kuongozwa na mtu aliyoko nje, hamna ndoa. Mke akianza kuongozwa na mtu aliyoko nje, hakuna ndoa. Mtabaki kusema mbona fulani yeye, mbona anafanya hivi, mbona yeye anafanya hivi, wakati mnaona hao watu wawili walikuwepo. Kumbuka mlipotoka, mlikuwaje, mliishije? Ndicho ambacho na Mungu anakitaka. Kumbuka alikokutoa. Kama ni mwanamume, kumbuka mke wako alikutoa wapi, hata kama mlikuwa wote, kuna mahali alikutoa.
Haukuwa umekamilika, ndio maana ulikuwa peke yako. Kuna vitu tu alibadilisha. Niliwaambia mimi nilikuwa nalala mpaka nadondoka. Kwa siwezi kumdharau mke wangu. Kuna mahali amenitoa kwa habari ya ustaarabu, namna ya kulala. Umeona? Kwa hilo na lenyewe kumbuka. Na yeye pia kuna staili yake naye. Na yeye anatakiwa kumbuke na mimi kuna mahali nimemtoa. Ndio dunia ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani muhimu kukumbuka pia Mungu alikutoa wapi. Kuna maisha ulikuwa unaishi. Kuna namna ulivyokuwa unaongea, kuna namna ulivyokuwa unalala, kuna namna ulivyokuwa unaogopa ukisikia hata panya tu tayari. Lakini kumbuka alipokutoa kwamba sasa hivi panya hata kipiga wala, yaani kwenye hesabu panya hayupo tena. Yaani azunguke aje mpaka kuchungulie wala. Lakini panya alikuwa akija tu akidumkia hata tata tayari kwa mganga ushaenda kuuliza tayari wameshakuja tena mganga, wamerudi. Ulipoteza shilingi ngapi? Mayai badala ule unaenda kutupa barabarani kweli. Uko sawa? Tena ya kienyeji leo unakula ya kisasa. Kuku wazuri. Waganga wamekula kuku wako wangapi? Alafu ukifuatilia sasa hivi unakula kuku gani? Wa kisasa. Lakini watu walikuwa wanakula kuku wa kienyeji. Kumbuka. Ukishatoka hapo Biblia inasema unakuwa ni mzinzi. Umeelewa eh? Ukienda kinyume na Mungu, ukaanza kufuata masharti ya adui, ukaanza kufuata hisia zako na akili zako, unaitwa mzinzi. Kwa hiyo mzinzi ni pana zaidi kuliko unavyofikiria. Sio kutoka nje ya ndoa tu ama nini, ni zaidi ya hapo. Hata kwenda kinyume na Mungu ni roho ya uzinzi. Hujatulia kwa Kiswahili chepesi. Sasa ni wangapi wanachepuka kwa shetani kila siku hapa? Sentensi ngapi unazisikia tu ni shetani, ni shetani, shetani, wakati sasa tumekuona wewe. Vyote hivyo ni vinyago. Viko ndani ya maisha ya watu. Waamini hao wapo. Wanataka Mungu awatendee, wakati ndani kuna vinyago. Ndani hakuna mahusiano na Mungu. Ndani ni wazinzi. Mungu hana nafasi kwenye maisha yao. Hana nafasi kwenye kazi zao, hana nafasi kwenye kila sehemu. Ni kwani fulani anasemaje? Tumsikize fulani. Mungu hana nafasi. Unaitwa ni mzinzi. Ni wangapi wazinzi? Ni wangapi familia zao ndo kila kitu? Yaani familia ikizungumza, Mungu pembeni kwanza. Tulienda kwenye kikao cha familia, ndo maana sikuja kanisani. Wote ni uzinzi sasa leo. Na leo nawapa leo vizuri. Sasa ni siku ya hukumu, tunapoenda kuhukumu tuhukumu vizuri. Kwa jione kabisa kwenye kesi leo ni mtuhumiwa. Hapa tuna watuhumiwa wengi leo. Leo ni siku ya hukumu. Kwa jione kabisa mimi ni mtuhumiwa. Hapo kifungu namba 6 kinaniweka ndani. Kwa subiri tu Mungu akukatie tu rufaa. Vikao vya familia Jumapili ni sanamu. Wapendwa, nendeni Kariakoo. Mwarabu anafunga duka saa 7, wote unakuta tunasubiria pale mpaka atoke kuswali. Anaheshimu Mungu wake. Usipotengeneza msimamo kwenye familia wakakufahamu, usipoamua kuwaonyesha Yesu wako, watakudharau siku zote. Utakuwa unaburuzwa wanavyotaka. Fika mahali waambie, mimi Jumapili saa 1 mpaka saa fulani siwezi kuja kwenye kikao. Wapendwa, kama ni kuzikwa tutakuzika sisi. Wakikwambia tukuziki sisi tutakuzika, serikali itakuzika. Ndakuzika mimi basi, kama unataka ndakuzika. Nazika. Ukisharuhusu kufungisha ndoa, maana yake unaruhusiwa kufungisha ndoa. Nazika mimi, sakramenti na shughuli zote. Na cheti na certificate ninayo. Tena sio ya hapa, ya nje.
Mkitaka ndawapa kopi. Ili kama unaogopa kuzikwa, mimi wa ndugu zangu hawatanizika, naogopa itakuwaje? Nakuzika mimi. Sio nataka kuzikwa tu. Hata kesho ukitaka nakuzika. Wewe kunywa dawa kuzika. Yaani yote haya nini? Yaani usije ukakosa ibada kwa sababu unajua ndugu zangu watakuwa na kikao cha kuzika na kuzikana, nitakuwa sizikwi. Ni uzinzi. Manake yeyote anayekuongoza ndio Mungu wako. Akishakuwa mwanadamu umelaaniwa tayari, unaingia kwenye kesi ya laana. Kwa kila siku tutakuwa tunafanya maombi ya hukumu ya kuhukumu laana, wakati wewe mwenyewe ndio unaingia mle ndani. Mlango wa laana ushafungua, umeingia mle, ina maana tuchungulia kwenye kitobo huku nacheka. Tunakataa laana zote, wewe unatuchola. Wapendwa, tubadilike. Tubadilike. Jiulize, kwani mtumishi hana ndugu? Mimi sina ndugu. Tumezaliwa 8. Mmoja alifariki, tumebaki 7. Jumatano utanikuta, Alhamisi utanikuta, Jumapili utanikuta. Ni kwa sababu nishawaambia maswala ya mimi si maswala ya familia, nyinyi jadilini, zungumze. Kama kuna cha kuzungumza cha msingi nitachangia. Kama ni maswala mengine ambayo hahusiani na mambo yangu nje na Mungu wangu, sahau. Kwa nini siogopi? Mimi hata nikizikwa baharini, ninachotafuta ni uhusiano wangu na Mungu tu. Sasa mwisho wa siku Biblia inasema bahari kawatoa, kuzimu kukawatoa, mauti kawatoa. Shida iko wapi? Tutatoka wote, lazima tutoke. Aliyezikwa na tairi atatoka, aliyeliwa na samaki atatoka, aliyeliwa na fisi, wote watatoka. Shida, pointi ya msingi ni kwamba kusimama kwenye kiti cha hukumu ndio kesi hapo. Huko kwingine achana nako, kusikusumbue. Mahusiano siku hiyo na mzee wa siku ndio pointi. Kwenye kiti cha hukumu nitatoka, nitapona kesi, ni kifo cha milele, nawekwa huru au nafungwa milele? Ndio la msingi. Mungu anataka ujue sanamu ni nini, ni vitu vingi. Sasa yupo Bwana Yesu, yupo kwa ajili ya kutuondolea. Sisi tuko tayari? Ndio shida iliyopo. Tuko tayari? Au kwanza ngoja nikaulize familia wanasemaje? Wapendwa, ikiwa mambo yote yanawezekana, kama Mungu anaweza katakasa watu kwa maji safi, akaondoa uovu, watu wakasafishika, wakawa safi, wakapendeza, na Mungu akaondoa vinyago vyote ndani ya mioyo ya watu, basi tunatakiwa tuamini ya kwamba kumbe Mungu hana mipaka. Mipaka tumeweka sisi. Anaweza kutumia chochote kuondoa, kusafisha na kutuondolea kila aina ya uharibifu kwenye maisha au kwenye miili yetu. Naomba tumalize na kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 3 na wa 4, alafu tuingie kwenye maombi. Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Yote nataka nionyeshe na tuonyeshe pia Agano la Kale na Agano Jipya, ili tunapoingia kwa ajili ya maombi uelewe na usiwe na hofu ndani yako. Usiruhusu adui apate nafasi. Mstari wa 3, ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza.